Hakuna kitu kibaya kama viongozi kuruhusu mwasisi wa chama kushambuliwa na kutukanwa kwenye mitandao.
Unamaanisha Mbowe?
Freeman ametukanwa sana kwenye mitandao. Na nyie kama mnapita kwenye mitandao mnaona anatukanwa kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na anatukanwa na vijana wa Chadema au wa Gen Z, watoto ambao wameingia kwenye hiki chama hata wakijui kimetoka wapi, kinaelekea wapi. Wamepewa tu adidu za rejea, wao ni kushambulia, ni kutukana. Hebu niambie, mtu ambaye mnamtukana kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye amenyamaza kimya, na anatukanwa kwenye magrupu ya chama ambako huko makamu mwenyekiti yupo kwa maana ya John Heche, aliyekuwa katibu mkuu John Mnyika yupo, na baadhi ya viongozi wengine waandamizi wa chama wapo. Freeman anatukanwa kule na vijana, lakini wenyewe wamekaa kule wanasoma, wamenyamaza kimya.
Mwenyewe ilikuwa inamuumiza, Mbowe mwenyewe ilikuwa inamuumiza vile kutukanwa.
Normally hata kama akisema haimuumizi, lakini hakuna mtu anayependa kutukanwa wala kuvunjiwa wala kuondolewa heshima yake.